Marko Mtakatifu 9. Marko Mtakatifu 9. Bwana asifiwe.
Amen.
Marko Mtakatifu 9. Tutaweza kusoma kutoka 43. Tutasoma 43 mpaka hapo mwisho. Mchungaji utatusomea.
Nitasoma kitabu ni Marko Mtakatifu 9 kuanzia 43 mpaka hapo mwisho 50, na nitasoma. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukingutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima ukiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo huko funza wao hafi wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee? Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunasikia hiyo neno ambayo tunaongeleshwa kupitia Marko. Tunaambiwa ya kwamba imeanza na kusema ati na mkono wako ukikukosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima ukigutu. Afadhali kuingia katika uzima ukiwa kigutu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati kuna mambo ambayo itafaa ikatwe katika mwili wako ama katika maisha yako ili wewe uingie ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambazo tumepewa mfano na sehemu za mwili wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana sisi ni sehemu za mwili wa Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
So tumeambiwa ya kwamba ati kama mkono wako unaweza ukakukosesha, ni afadhali ukatwe na uweze kuingia uzimani ukiwa kuna kiungo hauna, lakini haujatenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo sio mkono wako utakatwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunaweza ona nini? Mkono wako huwa unakusaidia katika kazi zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Zile unazifanya on daily basis. Bwana asifiwe.
Amen.
Daily basis. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni uchungu sana ukidisconnectiwa na watu ambao ni msaada wako sana, lakini hawaendi katika njia za Bwana.
Yeah. Yeah.
Itakuwa ni uchungu sana kiungo kenye kinakusaidia kikiondolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa ya kwamba kama ni mkono wako unakukosesha, ni heri ukatwe uingie ukiwa kigutu. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo kuna vitu ambazo ziko katika maisha yako, tukapewa hata sehemu ambayo tumeambiwa ni macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama macho yako inakukosesha, ni heri ung'olewe uweze kuingia ukiwa chongo. Bwana asifiwe.
Yeah.
Siku ya leo sijui ni jambo gani huwa linakukosesha. Kuna watu huwa wanakoseshwa na mdomo wao. Hautakatwa mdomo wako, lakini utapunguza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo utatoa katika kinywa chako.
Yeah.
Maybe unapenda usengenyaji. Bwana asifiwe.
Yeah.
Masengenyo ndio utatoa katika kinywa chako.
Yeah.
Hiyo masengenyo ikikuondokea, utakuwa hauna hiyo roho ya kutaka kusengenya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni hasira uko nazo, usikubali ukoseshwe na hasira kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni heri uachane na hasira na wewe uingie katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo kuna zile vitu ambazo tunafaa kutenganishwa nazo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeambiwa ya kwamba Ni afadhali kuingia katika uzima ukiwa kigutu kuliko ukiwa na mikono yote miwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna uko tayari to lose something kwa sababu ya ufalme.
Yeah.
Uko tayari ku lose friends kwa sababu ya ufalme. Uko tayari ku lose, Bwana asifiwe, biashara zingine kwa sababu ya ufalme.
Amen. Yeah.
Kuna watu wengine ni heri wa compromise na waweze kuingia katika zile kazi wanataka kuliko wa guide ama waweze kulinda wokovu wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaambiwa ya kwamba kama maybe ni kazi umeenda kuapply na hiyo kazi inahitaji ucompromise your faith, ni heri ulose hiyo kazi na ufalme uweze kuupokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna gharama katika wokovu. Tuache hii wokovu haina gharama. Tukubali wokovu iko na gharama.
Yeah.
Hii wokovu itatuma kuna masaa yako ungefanya kazi kama vile tulitanguliwa kuambiwa na mchungaji. Kuna gharama inahitajika katika wokovu.
Amen.
Hata kuna mahali itafika uweze kuwaacha watu wenyu kwa sababu ya gharama ya wokovu.
Yeah.
Kuna mambo familia yenyu itakubaliana, na kwa sababu haielekeani na ufalme unaofuata wa mbinguni, itabidi umekataa kusikizana na watu wa familia yenu, ukubali ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Are you ready to lose? Bwana asifiwe.
Amen.
Uko tayari kupotewa na kitu kwa sababu ya ufalme? Wengi wamekataa kupotewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakataa kupotewa na biashara. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni heri ucompromise ukuja kutubu baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hivyo sivyo ufalme wa Mungu tunaingia. Ufalme wa Mungu kuna kujisacrifice. Ni uchungu kukatwa mkono wako, ni uchungu kung'olewa jicho lako, ni uchungu kukatwa miguu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
So hata wewe itakuwa rahisi kuwaacha marafiki zako wa dhati kwa sababu ya ufalme, lakini ni lazima utoe hiyo sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio rahisi kuacha biashara zako uingie katika ushirika. Bwana asifiwe.
Amen.
It is painful, ni uchungu, lakini hiyo uchungu ndio gharama ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yeah.
Lakini siku hizi tunataka tuingie ufalme wa Mungu virahisi. Na tulia, neno la Mungu linasema kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ni kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watauchukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kung'ang'ania. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuingia hii ufalme ni kung'ang'ania. Utang'ang'ana kuishi maisha ya utakatifu, haitakuwa very easy.
Yeah.
Utang'ang'ana kutii sheria za Mungu na kuziweka ndani yako. Utang'ang'ana.
Yeah.
Utang'ang'ana kusamehe mtu.
Yeah.
Utang'ang'ana kumpenda adui yako.
Amen.
Utang'ang'ana kumsaidia mtu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wengine watakuchukia bure, lakini ufalme inakwambia nini?
Yeah.
Umpende hata jirani yako na uweze hata adui zako ukawapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kung'ang'ania.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Are you ready? Hebu jiulize, uko ready hata kufanya covenant na macho yako usimtende Mungu dhambi? Dunia ya leo watu wameshindwa kujicontrol, na tunaambiwa katika matunda ya Roho tuweze kukuwa na self control.
Yeah.
Unafaa hata ukiwa na marafiki uko na self control.
Yeah.
Si ati ukiambiwa tuelekee east you are going east. Hata ujui Mungu wako anataka aje. Hauna principles, hauna hata mipaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunafaa kukuwa Wakristo wako na mipaka.
Yeah.
Kuwa na mipaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Siwezi nikavuka hapa, siwezi nikaenda hivi, siwezi nikavaa hivi, siwezi nikasema hivi.
Yeah.
Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ufalme.
Amen. Yeah.
Hautasema kwa sababu unaogopa pasta. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautakosa kutukanana kwa sababu unaogopa jirani ya kusikia na umeokoka.
Utaogopa kwa sababu ufalme wako umekuagiza usitukanane.
Eh. Eh.
Utakosa kumchukia jirani yako ama hata adui yako kwa sababu ufalme umeweza kukuagiza. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo, are you ready? Ni swali. Hebu jiulize, uko tayari kung'olewa jicho lako? Wengine wanapotoshwa tu na macho, unaona mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kukutoa katika uwepo wa Mungu. Are you ready kujizuia? Bwana asifiwe.
Amen.
Ung'ang'ana vile uwezavyo, ujizuie. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wamekoseshwa na vinywa, wanaongea maneno mpaka maneno inawatoa katika wema wa Mungu.
Eh.
Wanakosea Mungu kupitia vinywa zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Are you ready? Tunasikia ya kwamba imesema vizuri sana ati na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali uingie katika uzima huu kiwete kuliko na kuwa na miguu yako miwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio Mungu anakukata, sio Mungu atakuzuia, ni wewe. Bwana asifiwe.
Eh.
Hapa imesema ni afadhali ukate, si ni ukate, ukate. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Sio Mungu anakuja kukudisconnect na hao marafiki ambao hawaendi kwa njia za Mungu, ni wewe unajidisconnect.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe unaacha hiyo chuki, si Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe. Kuna mahali Mungu anatusaidia na kuna mahali wewe unachukua huo mzigo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweka hiyo bidii. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Mungu anakusaidia, lakini wewe bidii yako, Bwana asifiwe.
Amina.
Fanya bidii kutokunena kuhusu wengine.
Yeah.
Fanya bidii kupenda jirani zako.
Yeah.
Fanya bidii. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikubali mkono wako ukakukosesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikubaliane na weaknesses zenye ziko ndani yetu. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kama weakness yako iko katika kinywa chako, anza kuishughulikia saa hii.
Eh.
Kama ni kuongea, unaongeanga sana mpaka unajipata umetenda dhambi, anza kujifunza kutokuongea sana.
Eh.
Kama macho yako ndiyo inakukosesha, anza kuifanyia kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine tumefika kiwango hata watu wanashinda wakiona picha hazifurahishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hii kila mtu ako na simu. Bwana asifiwe.
Eh.
Lakini unapata unaangalia ile mambo tu inakuchafua. Bwana asifiwe.
Amen.
Usipofungua hiyo simu uangalie, Bwana asifiwe, itajifungua?
Amen. Hapana.
Haiwezi. Ni wewe utaifungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe utaipatia mlango. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndiye unafungua kinywa chako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama unge choose kufunga, hakuna kitu kingetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Choose your friends. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na ni ukuwe ready to lose. Bwana asifiwe, kwa sababu ya ufalme.
Amen. Eh.
Kuwa tayari kupotewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao watakuchukia ukisema wewe umeokoka.
Eh.
Wengine ni marafiki zako, wengine mumetoka mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine ni watu wanakushikilianga sana. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wengine ni wale ukiwaambia shida yako ni kama shida yao.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanakushikanga kabisa. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini wanaenda na njia zimpendezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huu ufalme tunaufanyia kazi. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Jicho lako kama ndio linakupotosha, toa. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana tumeambiwa ya kwamba na jicho lako likikukosesha ling'oe, ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikubali kuingia katika jehanamu kwa ajili ya mambo tunaweza jizuia. Unaweza jizuia kukasirika, unaweza jizuia kuchukia mtu, unaweza jizuia.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunaonyeshwa nguvu zetu zenye tunaweza weza nazo.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unaweza ukachagua marafiki, ukasema kutoka siku ya leo kwa ajili ya ufalme sitakuwa natembea na mtu fulani, maana nikitembea na yeye lazima nitakosea Mungu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikitembea na hii hawa marafiki Ni lazima nitakunywa pombe.
Yeah.
Nikitembea na hawa lazima nitasengenya.
Yeah.
Nikitembea na huyu ni lazima nitaenda kwa mganga. Kuna watu hawangewahi ingia katika uganga kama si mtu alitumika.
Yeah.
Kuna watu ambao hawangeweza kuingia katika matata kama si marafiki zao.
Yeah.
Be ready.
Ah.
Ufalme wa Mungu ni kugharamika. Ufalme wa Mungu ni kujitolea. It is not easy.
Mm.
Si rahisi. Kama unataka kupendwa na kila mtu, utapotoka katika njia za Mungu. Kama unataka kusikizana na kila mtu, utapoteanwa na mashauri ya Mungu. Tunaambiwa ya kwamba kama ni jicho lako linakupoteza, ni heri ung'oe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni heri uingie ukiwa chongo. Bwana asifiwe. Kuna watu wako, tumeambiwa vizuri siku ya leo, umepewa mwili mzima ukiwa uko sawa. Bwana asifiwe.
Ah.
Mungu anaona ni heri kiwete mwenye anatembea katika njia zake kuliko wewe uko na mikono yako miwili na unatembea kwa njia mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaona ni heri huyo mwenye hana mguu mmoja, hayuko complete, lakini juu amekubali ufalme wa Mungu, anaona wewe uko na miguu miwili hata ufai. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukubali, tukubali wapendwa, hii ni wakati wa kanisa takatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tujitakase. Bwana asifiwe.
Yeah.
It's not business as usual. Sio ile wokovu ya kawaida.
Mm.
Wacha to make a difference. Wacha watu wakuone na wajue kuna tofauti kati ya vile ulikuwa na venye uko sahi.
Yeah.
Ufalme wa Mungu kugeuze.
Yeah.
Kubali kutoa mambo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walikujua wewe ni mwanamke mwenye chuki, wacha waone change.
Mm.
Walikujua wewe ni mtu wa hasira, wacha waanze kuona mabadiliko. Walikujua wewe ni mtu msengenyaji, wacha waanze kuona mabadiliko.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wao wenyewe wakuwe wakuona hiyo mabadiliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Ufalme wa Mungu. Tumeambiwa ya kwamba chumvi ni njema. Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtatia nini ikolee? Wewe ni chumvi, Bwana asifiwe, ya dunia.
Amen. Mm.
Watu wanafaa kukutest. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiona ukiongea, they test you.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo yako iko na test. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila kitu yenye unafanya inakuanga na test yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanasikianga ukiwatestia nini.
Mm.
Tumeambiwa sisi ni chumvi ya dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wanafaa kukuona, wanaona Mungu.
Mm.
Watu wanafaa kuona matendo yako, wanaona Mungu. Watu wanafaa kusikia ukiongea, wanasikia Mungu anaongea ndani ya mtu. Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Tumeambiwa kama chumvi si chumvi tena, mtatia nini ikolee? Bwana asifiwe.
Amen.
Tusikubali wokovu wetu ukuwe diluted. Bwana asifiwe.
Amen.
Vile uliokoka mwanzo, ukasikia ukiwa na joto joto, ukasikia utamu ingine, hiyo utamu isiishe. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Isiishe ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Usianze kuzimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile moto ulikuwa nayo wakati uliokoka, ulikuwa unauliza kutakucha lini on Sunday niende kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutaweza kukucha lini niende Bible study? Kutakucha lini niende katika ushirika wa wamama? Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo moto ilienda wapi? Ni chumvi inaisha ladha.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni chumvi inaisha ladha, na kabla haijaisha ishindikane kutengenezwa, itupwe, ikanyangwe, shughulikia.
Yeah.
Shughulikia saa hii.
Yeah.
Hiyo yenye ulikuwa unasikia uko unasikia joto. Bwana asifiwe.
Amen.
Utamu wa kutumikia Mungu kama imepunguka, chumvi yako imeanza kuharibika.
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ikiharibika kabisa, haitaweza kutengenezeka, itatupwa ikanyangwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuanze kufanyia kazi matendo yetu. Fanyia kazi wokovu wako. Chumvi ikiwa haina ladha tena, Bwana asifiwe. Tumeambiwa ya kwamba si chumvi tena. Kwa hivyo wokovu wako ukikosa ladha, si wokovu tena, inabaki ni wokovu jina, lakini ile uhai wa hiyo wokovu Bwana asifiwe.
Yeah. Yeah. Hallelujah.
Tunaambiwa tuzingatie hiyo utamu ya wokovu isiishe, ubaki na wokovu jina.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio tunaambiwa chumvi ikikosa ladha, Bwana asifiwe, si chumvi tena.
Amen. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utaiona uone ni chumvi, lakini sio chumvi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana chumvi ni ladha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata chakula yenye tunapikanga tukiweka chumvi tunajuanga ni chumvi na nini, ladha yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama pia wewe unaweza kuwa unapika chakula uweke chumvi na ikose kutoa ladha, si utatupa uende ukanunue ingine ikuwekee chakula yako ladha.
Yeah.
Hivyo ndivyo wokovu ilivyo. Kama haina ladha, sio wokovu tena. Wokovu ya kuenda kwa kanisa, unafanya ibada zako mbele za Mungu, lakini usikii ladha ya hiyo ibada, hiyo sio ibada tena. Hiyo ni doctrine.
Yeah.
Hiyo ni hadi hiyo, Mungu atusaidie. Inakuwa mazoea. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mazoea yangu kuimba, ni mazoea yangu kuhubiri, ni mazoea yangu kutoa sadaka. Kama utoi sadaka na unasikia uzito wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maana tumeambiwa chumvi ni njema. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wokovu ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wokovu ikikosa ladha si wokovu tena.
Yeah.
Sijui kama tunaelewana.
Yeah.
Sio wokovu tena ikikosa ladha. Mungu atusaidie. Maana saa hii Wakristo wengi wako na jina nimeokoka, lakini wokovu hauna ladha. Watu wakikuona wanashindwa ni wokovu gani hii?
Yeah.
Wokovu iko na masengenyo ndani, wokovu iko na chuki ndani, wokovu iko na, Mungu atusaidie wapendwa.
Hallelujah.
Wokovu iko na hasira ndani. Wokovu, Bwana asifiwe.
Amen.
Si wokovu tena hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie. Maana tumeambiwa chumvi ni njema, lakini ikikosa ladha, Bwana asifiwe, itatiwa nini ikolee?
Amen.
Ndio tunaulizwa, ni swali.
Yeah.
Hiyo wokovu yako ikikosa ladha itafanywa nini ndio ikuwe wokovu tena?
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaambiwa ya kwamba mwe na chumvi ndani yenu, mkae kwa amani ninyi kwa ninyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwe na chumvi ndani yenu.
Yeah.
That is a must.
Yeah.
Wokovu yako lazima iwe na ladha kama ni wokovu kamili.
Yeah.
Si ati ifike mahali haina ladha, lazima iwe na ladha. Ukienda kwa marafiki zako lazima waweze kuwitness. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima wawe na huo ushuhuda ya kwamba huyu ameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima wakuwe na hiyo witnesses. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima wakuwitness. Na kama unatembea na watu na bado wako na shaka na wokovu yako, unafaa kuifanyia kazi.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna mtu ako na question kuhusu wokovu wako, Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni saa zingine wakati tunaishi katika maplot ndio mtu anajuanga kama wokovu yake iko kamili. Bwana asifiwe.
Amen.
Juu utasikia tu jirani akiongea aseme kama wokovu ni ile ya Mama Esther, hiyo sio wokovu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufanyie wokovu yetu.